Lakini tumeshtushwa kidogo kuona hayupo Jonas Gerald Mkude kwenye lineup inayoanza wala wachezaji wa hakiba wa kikosi cha Simba. Kipi ambacho kimemsibu Jonas Mkude?
Yes, baada ya kufika hapa Niger, afya yake ikawa haiko timamu kidogo, mwili ukawa unamsumbua sumbua. Kwa hiyo jana tukaja mazoezini, akashindwa kufanya mazoezi na wenzie, mwili ulikuwa hauko sawa, na asubuhi imeamka pia bado hayuko sawa sawa, kwa hiyo akaendelea kupata matibabu, ndiyo maana hayupo kwenye kikosi cha wachezaji ambao hii leo wanaitumikia Simba Sports.
Ukimtoa Jonas Gerald Mkude, ni mchezaji gani mwingine ambaye pengine afya yake imetetereka kidogo kuelekea kwenye mechi ambazo zinawakabili Simba?
Yes, mwingine ni Israel Mwenda, naye pia hakuwa sawasawa jana, lakini leo asubuhi ameamka yuko vizuri, lakini kwa kuwa jana hakufanya mazoezi na wenzie, kwa hiyo hakuwa sehemu ya kikosi kileo, lakini waliosalia wote kama ambavyo wanaonekana kwenye lineup wako vizuri, na muda huu anaendelea kufanya mazoezi ya mwisho hapo, kwa maana warm up, wakisubiri filimbi ya mwamuzi.
Upo na kikosi AHMED Ali, hebu tuambie na waambie mashabiki wa Simba morali ya wachezaji ikoje kuelekea mchezo huu?
Ya morali ni kubwa, morali ni nzuri, wachezaji wote wako vizuri. Na utamaa mchezo wa leo, kila mchezaji ana hamu na mchezo huu. Niwaambie tu mashabiki wa Simba kwamba muda wao kufurahi unakaribia kufika, wasiwe na mashaka hata kidogo, mambo ni mazuri, kila kitu kiko bulbul.
Simba bila ya Jonas Gerald Mkude, kuna athari yoyote ambayo unaiona inakwenda kujitokeza katika mchezo wa leo? Na Mkude alicheza katika mchezo uliopita.
Yaani swala la kiufundi sana hilo, lakini kwa kuwatoa tu wasiwasi mashabiki hakuna mashaka hata kidogo. Mtu ambaye amekabidhiwa jukumu hilo Rafael Nyoni ni moja kati ya wachezaji fantastic sana kuwa nao Tanzania, ni moja kati ya wachezaji bora sana kuwa nao ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo hakuna mashaka hata kidogo, anaweza akatimiza majukumu yake ipasavyo. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba wala wasikie kwenye masononeko wasiokuwa lazima, wamwamini Erasto Nyoni atatimiza majukumu yake.
Tunakushukuru sana AHMED Ali, umeungana nasi. Tukutakie kila la heri kuelekea mchezo wenu dhidi ya Gendarmerie.
Na
Ni afisa habari wa klabu ya Simba huyo AHMED Ali, tumeungana naye.
si kweli.
Simba bila Mkude.
Ukiangalia aina ya kikosi ambacho kimeonekana pale, alikuwa anazungumza pale kwamba mwalimu ameingia akiwa na waheshimu.